Striker wa Young Dar es Salaam Africans kutokea Burundi, Hamisi Jocelyn Tambwe amefunguka kuwa kusema kuwa amefurahishwa na nafasi ya ushambuliaji ya Simba kufuatia ushindi waliopata katika mechi ya Ngao ya Jamii kwa kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Karibu kupitia Dream Online TV, ikiwa ni wakati sahihi na salama. Karibu uweze kukaa nami sambamba tuweze kufahamishana kwa makini zaidi kupitia hapa Dream Online TV, taarifa zetu kwa undani, chimbuko na kila kitu ambacho kimejiri kuhusiana na taarifa hizi tunakujuza kupitia sehemu moja tunazungumzia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novotin, nikukaribisha kuweza kufahamisha lakini pia kukujuza taarifa hizi mbalimbali ambazo huenda unatamani kuzifahamu na kwa mahakika utazifahamu kwa kina zaidi kupitia Dream Online TV. Kubwa zaidi, Jocelyn Tambwe ambaye aliwahi pia kuichezea Simba miaka kadhaa iliyopita amesema Simba wameimarika zaidi kunako eneo la ushambuliaji, jambo ambalo limefanya afunguke na kupata nafasi pia ya kuzungumzia swala hilo na kutoa pongezi zake katika mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Alishuhudia mabao yakiwekwa kimiani na Sharaf Eldin Shiboub aliyeingia kambani mara mbili sambamba na Clatous Chota Chama alifunga goli moja, huku Francis Kahata Nyambura naye akikamilisha msumari wa nne wa mwisho na kutoa kombe hilo la Ngao ya Jamii. Kusema ukweli, safu ya ushambuliaji ya Simba imekuwa vizuri hivi sasa tofauti na msimu uliopita. Kusajiliwa kwa Deo Kanda Kahata kumezidi kutia morali na makali mbele ya washambuliaji wanaofanya kazi ya kufunga. Haya amesema Hamis Jocelyn Tambwe. Mbali na kusifia, Tambwe pia amefunguka kuwa kuikosoa nafasi ya ulinzi, akisema kwamba bado ina mapungufu kwenye safu ya ushambuliaji, bado kuna matatizo yale yale ambayo yaliharimu timu hiyo msimu uliopita, haswa kwa mechi za nyuma na ugenini, kwa maana ya wakikutana na washambuliaji wazuri wanajua zaidi itakuwa ngumu kwao kuwazuia, na makosa ya msimu uliopita yatazidi kujitokeza, na muomba kocha alifanyie kazi swala hilo ili kuhakikisha Simba inakuwa fit kila idara msimu ujao, ambako tunatarajia kuiona ikifanya vizuri kunako michuano ya kimataifa, lakini haiwezi kufanya vizuri kama masuala yataendelea kuwa hali jojo. Baadhi ya mambo ambayo ameyatolea ufafanuzi ni hayo, lakini pia kwa upande mwingine aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa Simba, anamzungumzia Ismail Aden Rage ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa Simba, ameweka wazi kuwa timu hiyo imelamba dume kwa kumsajili mshambuliaji Deo Kanda na kiungo Francis Kahata. Deo Kanda amejiunga na Simba kwenye usajili huu mkubwa wa mkopo akitokea TP Mazembe Englebert, na Kahata amesaini mikataba miaka miwili akitokea Gor Mahia ya Kenya. Rage amesema kuwa Kahata na Deo Kanda ni kati ya usajili bora ambao Simba wameufanya na anaamini watakuja kusumbua sana msimu ujao. Simba imefanya usajili mzuri ukiangalia waliocheza mechi ya kirafiki na wachezaji wale wale waliocheza wapya Deo Kanda, Francis Kahata wakikaa vizuri watasumbua sana pale Simba kwa ubora, na hilo halina ubishi. Yani namna wanavyocheza wanaona kabisa hapa kuna kitu ndani yao, hivyo wakitumiwa vyema watakuwa msaada kwenye timu hiyo katika mashindano tofauti. Hayo alisema Rage na kuongeza kuwa pia kuna Shomari Kapombe ambaye alikuwa majeruhi na amerejea kwenye kiwango kinachoonekana kuwa cha hali ya juu juu, inaongeza bidii, basi Simba tunaendelea kutesa kama kawaida. Hayo anamaliza kwa kuzungumza Aden Rage wakati akiulizwa kuhusiana na hilo. Lakini wakati haya akiendelea, Jocelyn Tambwe anazungumza wakati akiwa ameweza kuchezea timu zote hizi mbili, nikizungumzia Simba pamoja na Yanga, lakini kwa sasa akizungumzia kwa upande wa Simba baada ya kushuhudia mchezo wa Ngao ya Jamii, Simba akitoa Ngao ya Jamii kwa mara ya tatu mfululizo 2017, 2018 na 2019. Simba ameshinda mchezo huo kwa magoli 4-2 kama alivyokujuza kwamba alianza Eldin Shiboub kuweka kambani magoli mawili, baadaye akafuata Clatous Chota Chama, lakini pia akifuata Francis Kahata kukomeza msumari wa mwisho na kuhakikisha dakika 90 zinakamilika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Ngao ya Jamii inatwaliwa na Simba Sports Club, lakini pia magoli yanafungwa na wachezaji ambao wote ni viungo wa timu hiyo, sio washambuliaji, lakini ni viungo wa timu hiyo. Nazungumzia kina Meddie Kagere walikuwa wametulia, John Raphael Bocco ametulia, lakini wao wakaamua kuikamilisha karamu ya mwanaharamu na mwanaharamu wakakatiza shughuli ikakamilika, macho yako yakaona kama mimi, dimba la Taifa linang'aa, huku Mohamed Dewji pamoja na uongozi kwa ujumla wakiwapongeza wachezaji hapa na pale, lakini kocha akidai kwamba kuelekea kunako mchezo wa kimataifa wa marejeano unaofanyika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam Dhidi ya wageni wao UD Songo ambao walikuwa ni wenyeji wao kule Msumbiji, baada ya kuweza kutoa suluhu ya kutokufungana. Sasa amerejea taifa Agasti 25, nyasi za taifa zitawaka moto. Je, ni Simba ama UD Songo? Wachezaji wa Simba wakiwa wako fit kitu wakiendelea na mazoezi kunako viwanja mbalimbali kuweza kujiandaa na mchezo huo. Wameonekana kunako na video mbalimbali na picha wakijiandaa na mazoezi ya mchezo huo. Lakini kubwa zaidi tukiendelea kuzungumzia, unadhani Simba kupitia kwa kina Deo Kanda, Francis Kahata, Eldin Shiboub na baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kuwashuhudia, yupi unadhani atatishia sana msimu ujao wa 2019 2020 ambao unatarajiwa ligi kuu Tanzania bara kuweza kuanza msimu huu 2019 2020, Agasti 29 kwa upande wa Simba, lakini rasmi unaanza Agasti 24 kunako viwanja mbalimbali kutimua vumbi, huku Simba pamoja na Yanga wakishiriki michuano ya kimataifa watakuwa kunako michuano hiyo, na baada ya kurejea hapo ndio watakuja kuianza ligi rasmi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Kevin Novat kutoka hapa Dream Online TV, nikukaribisha wakati mwingine tena uweze kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza alama kengele, baada ya hapo unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, unakuwa sehemu ya sahihi ya familia ya Dream Online TV na kupokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni. Asante na nikutakie wakati ulio.